Oktoba 15, 2024. Karibu sana katika habari za saa. Huko nami Pendo Gorton kuletea matangazo haya kutoka katika studio zetu zilizopo hapa Njiro jijini Arusha nchini Tanzania. Karibu sana. Yona Andrea mwenye umri wa miaka 47, mkazi wa kitongoji cha Lobosoit, amefariki dunia baada ya kupigwa na kitu butu kichwani wakati akiwa amelala nyumbani kwake Oktoba 12, 2024 katika kijiji cha Lotpes, kata ya Sunya, wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Gladness Koero akituarifu zaidi.
Taarifa zinaeleza kuwa watu hao wasiojulikana walivamia nyumba ya marehemu majira ya saa 8 usiku na kumtaka mke wa marehemu kuwapatia kiasi cha shilingi 400,000 ambacho alikuwa amekipata kupitia kikundi cha kikoba, na baada ya kugoma walitekeleza shambulio hilo. Richard Yona na Amos Yona, watoto wa marehemu, wamesema waliposikia kelele za wazazi wao walijaribu kutoka nje, lakini walikuta wamefungiwa mlango kwa nje.
Ya tukio mimi nilikuwa nimelala. Nikahisi huku ndani kuna nini, kuna kelele, mama anapiga kelele, ndio na mimi nikaanza kufanyeje, kupiga kelele. Kwa hiyo yani piga kelele, watu wakaja, nikawaelekeza pale hivi na hivi, jamani, tumefanyaje, tumevamiwa. Kwa hiyo tayari wamechukua yani TV na remote yake.
Majirani wamesema kuwa waliwapeleka majeruhi katika kituo cha afya cha Sunya, lakini Yona Ande alipoteza maisha kabla ya kufika hospitalini, huku mke wake Catherine Andrea miaka 45 akiachwa na majeraha makubwa na anaendelea kupatiwa matibabu.
Nilikuwa nimelala, ilipofika saa 6:45 nikasikia mtu anapiga rwangi ambaye kama ni kijana, rwangi yani wa mtu wa kiume. Nikawa nimesikiliza pale anapiga kama mara nne hivi, alafu anatulia kwanza, anapiga tena anatulia kwanza. Baadaye nikalala nikasema ngoja nitoke nje kuna nini. Nikatoka nikasimama, lakini kwa muda huo sijaweza kuona mtu yoyote wa kumuuliza. Nikaogopa sana, nikasema yawezekana nikaenda huko kumbe wale watu wametapakaa, kwa sababu kuna tukio moja iliwahi kutokea mwaka mmoja hapa hapa. Yule mtu alivyokuja tena kuivamia hiyo nyumba alikuwa kama ana kitu mawe. Ukitoka kwenye nyumba hiyo ukimbie huko sehemu ya tukio akawa anarusha mawe. Kwa hiyo nikaa nimeogopa kwa design hiyo, nikikumbuka huo mwaka wa hilo tukio, nikaa tu nimebaki mlangoni pale nasikiliza, huyo naye anazidi tu kupiga ile kelele yo yani. Baadaye tu nikaingia ndani nikalala, nikasema nitasikia asubuhi, isije kama ikatokea ya huo mwaka ukitaka kwenda kwenye tukio unarushiwa mawe. Nikaa tu nimerudi nikaendelea kulala. Ilivyofika saa 10 ndipo nikaamka. Maana mimi ni mama ntilie hapo kijiweni, nikaa nimeamka kwa ajili ya zile kazi ndogo ndogo, ndipo nikapata kwamba kuna mtu amevamiwa. Hii familia kwa kweli haina shida ya aina yoyote, ni watu tu kama watu wengine ambao hawana shida ya aina yoyote, na hao najua tu ni majambazi ambapo kwamba walishamjua huyu mama kwamba ni mhasibu wa kikundi, wakijua kwamba tukienda pale hatuwezi kukosa kitu chochote. Kwa hiyo ndio maana wakawa wamekuja kwa design hiyo kwamba wamteke huyu mama wapate kuchukua hizo pesa, lakini familia hii haina shida yoyote.
Mkuu wa wilaya Kiteto Mheshimiwa Remidius Mwema amekemea vikali tukio hilo, akiwataka wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi, ambapo pia amelitaka jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina kuhakikisha wahusika wanakamatwa haraka.
Yona Andrea anayekadiriwa kuwa na miaka 40 na ngapi na saba amefariki dunia kwa kupigwa na kitu kinachosadikiwa ni nini? Rungu kichwani, amefariki. Lakini wametumia jiwe wakapiga mlango. Bado tunachunguza, tunafuatilia, lakini nimeambiwa kwamba kwa habari za awali kwamba huenda kwa sababu mama watoto alikuwa ni mhasibu wa vikoba, eh? Nimeambiwa alikuwa ni mhasibu wa vikoba wa kikundi, maana yake walijua ana hela, walikuja kwa ajili ya kumkaba wapate hela hizo, lakini hawakufanikiwa. Badala yake wameondoka remote pamoja na nini na TV. Ni mambo ya ajabu sana. Huu ni ukatili mkubwa. Ndugu zangu, kwanza nitoe maelekezo kwa jeshi la polisi. Najua mko hapa mnaendelea, fanyeni njia zozote zile. Huyu mtu atakuwa ni mwenyeji wa hapa, atakuwa ni mwenyeji wa hapa. Ninafahamu kuna baadhi ya vithibitisho vidogo vidogo mmeshaanza kuviona.
Lakini sitaki niseme zaidi kwa sababu ya kuathiri uchunguzi wenu. Maelekezo yangu yawe ni kitu kimoja tu. Hakikisheni mnafanya upelelezi wa kina ili watuhumiwa waweze kukamatwa. Na jambo hili mimi nitalifuatilia kwa karibu zaidi ili tuondoshe watu wenye matendo hayo. Leo amefanya kwa mwananchi huyu, kesho ataenda kwa mtu mwingine. Na wito wangu kwenu wananchi wote mlioko hapa, mtusaidie kutoa ushirikiano mkubwa. Wakati mwingine watu wanalindana. Kesi inaweza kaenda polisi, polisi wakafanya kazi yao vizuri, wakakuita utoe ushirikiano, unakuta mtu ni mjomba wake, unakuta mtu sio nani yake, mnalindana. Tusilinde uovu. Leo umetokea kwa mtu mwingine, kesho utatokea kwa mtu mwingine. Tukemee vikali uovu na tutoe ushirikiano wa kutosha. Nina uhakika kutoka moyoni kwamba miongoni mwa watu wote walioko hapa kuna watu wanaowafahamu hao watu. Huo ndio ukweli. Sasa usalama unaanzia kwetu sisi wenyewe. Na kazi ya kwanza ya kwangu mimi kama mkuu wa wilaya ni usalama wa watu wangu naowaongoza. Hatuwezi kuleta maendeleo, kuwa na ustawi mzuri ndani ya eneo letu kama hakuna usalama. Na uhai wa mtu ni kitu ambacho hakirudishwi. Lazima tulinde. Nimepata simanzi na nimeumia sana. Sasa jeshi la polisi, fanyeni kazi yenu kikamilifu, au watuhumiwa wakamatwe. Na wakisha kamatwa wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Tumekuwa na matukio ya ukatili uliopitiliza kwa baadhi ya maeneo. Hiyo haikubaliki sana, na ndio maana nimesema jeshi la polisi, ingieni kazini, mpambane ili huyo mtuhumiwa aweze kupatikana.
Mkuu wa kitengo cha elimu kutoka kitengo cha usalama barabarani makao makuu, Michael Deleri, amefanya operesheni yake mkoani Manyara katika kuhakikisha usalama wa abiria, ikiwemo ni pamoja na kutoa elimu kwa madereva, akiwataka madereva kupima afya zao. Kamishna Deleri amesema kuwa baadhi ya madereva wamekuwa wakikumbana na changamoto ya afya hata kusababisha uoni hafifu, jambo ambalo linahatarisha usalama wao pia na abiria wawapo safarini.
Tulikuwa na mazoea ya kuona dereva anaendesha bila hata kujua afya yake ikoje, lakini hili tunaliona ambapo karibuni tumeona kuona dereva unakuta tu kwamba yeye tayari ameweza kupata shida akiwa anaendesha chombo cha moto, lakini hata ukienda kuwapima uono wao unakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo zamani kulikuwa kila baada ya miaka 3 dereva anapaswa apime afya yake, kuona macho, ana uwezo wa kuona. Lakini yote ukiangalia kipindi cha zamani, masuala haya magonjwa pressure ilikuwa ni kidogo sana. Sasa ukiangalia sasa hivi watu wana msongo wa mawazo baadhi yao, kwa hiyo unakuta kwamba ana changamoto nyingine ya pressure kushuka, kupanda. Sasa ni jambo ambalo sisi kama kikosi cha usalama barabarani katika namna ya kuweza kulisitiza tu kwa madereva, ni elimu ambayo tunaitoa sasa kwamba kila mmoja ana uhuru wa kumwona daktari.
Naibu Waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Ummy ameendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, akibainisha kuwa hatua hii itasaidia kuondoa changamoto zinazowakabili watu wenye mahitaji maalum zinazotokana na matumizi ya kuni na mkaa. Tuungane na mwandishi wetu.
Akizungumza jijini Dodoma wakati wa kampeni ya Pika Kisasa inayoendeshwa na Wizara ya Nishati, Nderi Ananga amesema kuwa nishati safi ya kupikia kama vile gesi na umeme itawasaidia watu wenye mahitaji maalum kuepuka athari za kiafya zinazotokana na moshi wa kuni na mkaa, ikiwemo magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Aidha, naibu waziri alihimiza jamii kuwa na mtazamo chanya kuhusu nishati safi ya kupikia, huku akiweka wazi kuwa serikali itaendelea kushirikiana na wadau kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala kwa lengo la kuboresha afya na mazingira ya wananchi.
Nishati safi kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia amekuwa kinara wa nishati safi. Na sisi viongozi tunaendelea kumuunga mkono, lakini tunawaambia kwa vitendo. Leo tuko jikoni na mimi napika na jiko zuri hili la gesi. Lakini pia tumekuwa na program sisi kama wabunge wanawake kupita kuelimisha jamii, lakini pia hata na wenzangu wenye ulemavu, mimi kama mtu mwenye ulemavu, kuelimisha kwamba tunaweza tukapikia nishati safi. Kwanza inatunza mazingira, Lakini pili inatukinga sisi na magonjwa. Hapa unaona napika sipati mafua, sipati shida. Lakini mimi kama mtu mwenye ulemavu inanirahisishia. Sababu hapa ingebidi nikakate kuni, niongeze, nirudi mara niwekeje sufuria, lakini hii imenirahisishia mimi. Mtu anaweza akasema nikipika wali sipati ukoko. Lakini mbona mimi napata?
Uko wacha wewe. Kwa hiyo ukoko unapatikana kwenye nishati safi ya kupikia.
Kwenye gesi tunasaidia mazingira yetu. Sababu nikipikia nishati safi sitakata kuni. Kwa mazingira yatakuwa salama. Miti ile inatusaidia baadaye kupata mvua na kutusaidia kivuli, hewa safi. Hilo la kwanza. Lakini la pili linaturahisishia muda. Mfano kama sisi watumishi, muda mwingi unakuwa kazini, lakini ukiwa na nishati safi ukifika unapika haraka, basi unamaliza. Lakini la tatu tunaweza kuepuka magonjwa, kifua, macho kuwa mekundu, mafua, hata magonjwa mengine.
mapafu,
Unajua hatuongei kwa upana sana, lakini hata magonjwa hayo makubwa makubwa ya mapafu inawezekana kwa namna moja au nyingine tukaondokana na tatizo hilo kama tukijikita kutumia nishati safi ya kupikia. Washauri waamini kwamba inawezekana, na sisi viongozi wao tuko pamoja na wao.
Pika kisasa na nishati safi ya kupikia.
Tanzania imeungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya mbolea duniani, ambapo kwa mwaka huu maadhimisho hayo yanafanyika kitaifa mkoani Manyara. Tuungane na mwandishi wetu akituarifu zaidi.
Mkurugenzi wa TFRA amesema kuwa kabla mbolea hazijawafikia wakulima hupitishwa katika maabara ili kuhakikisha ubora na virutubisho, ambapo amewataka wakulima kuhakiki muda wa matumizi ya mbolea zao ili kuepuka kutumia mbolea zisizokidhi vigezo.
Mbolea tunazipitisha katika maabara kuhakikisha kwamba ile mbolea ina virutubisho kwa namna ambavyo yule mtengenezaji amevideclare. Lakini cha tatu, tunaendelea kutoa elimu kwamba, na ndio sababu kubwa ambayo tumeileta hizi mbolea za namna hii, kwamba wanapoona mbolea za namna hii, wanapoona mbolea zimefeki, kwa hiyo tunawashauri wasizinunue zile mbolea, na mara nyingi sana tunaangalia pia muda wa uwai wa matumizi ya ile mbolea.
Katika maadhimisho haya, mkuu wa mkoa wa Manyara amesema kuwa matumizi sahihi ya mbolea ni nyenzo muhimu katika kuongeza tija kwenye kilimo na kusaidia kupambana na changamoto ya usalama wa chakula nchini.
Katika kuhakikisha kwamba wanatoa elimu ya kutosha kwa wananchi, wakulima, lakini na wote ambao watapita katika mabanda yao juu ya matumizi mazuri ya mbolea, lakini pia matumizi sahihi za viuatilifu, afya za udongo na hata matumizi ya mbegu bora kwa ajili ya kupata mazao yenye tija.
Hata hivyo, mwakilishi wa kamati ya kudumu ya Bunge amesisitiza kuwa serikali ya Tanzania imejizatiti kuboresha sekta ya kilimo kwa kuhakikisha upatikanaji wa mbolea kwa bei nafuu na kuwafikia wakulima zaidi.
Tulisema kwenye mbolea, lakini Mheshimiwa Rais kwa sababu ni msikivu na anapenda wanyonge akaweka ruzuku kwenye mbolea. Tunamshukuru sana na tunampongeza sana.
Basi katika wiki hii naomba mwashawishi wakulima wote wafike hapa ili wapate elimu ya kutosha kuhusu matumizi sahihi ya mbolea. Tunajua tuna uzalishaji mdogo na ni kwa sababu mashamba yetu yamechoka.
Siku ya mbolea duniani huadhimishwa kila mwaka tarehe 13 Oktoba ikiwa na lengo la kuhamasisha matumizi ya mbolea na teknolojia za kilimo ili kuongeza uzalishaji wa mazao, kuondoa umaskini na kufikia malengo ya kilimo endelevu. Gladness Kwero, SQF.
Na taarifa hiyo kutokea kule Manyara ndio inatukamilishia taarifa zetu katika habari hizi za saa. Ulikuwepo nami Pendo Godson kwa niaba ya wale wote ambao wameandaa matangazo haya. Tukutane tena wakati mwingine.